Striker raia wa Burundi ambaye anajulikana kwa jina la Alex Kitenge ambaye aliwahi kucheza ligi kuu bara msimu miwili iliyopita akiwa na Stand United amemwomba kocha wa Yanga Cedric Kaze kumpa nafasi kwenye timu hiyo hata ikilazimika kufanya majaribio ya kwanza. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Karibu. Ni kwamba tunaambiwa striker Mrundi alilia kusajiliwa Yanga na sio mwingine ni yule Alex Kitenge ambaye pia aliwahi kucheza kwenye ligi kuu bara misimu miwili iliyopita akiwa na Stand United. Kitenge aliyefunga mabao matatu msimu huo wa 2018-19 alifunguka kuwa anatamani kurejea tena Tanzania kucheza soka la timu ambayo anaipa kipaumbele ni Yanga kwa sababu ina wachezaji wazuri akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye aliwahi kucheza naye soka mitaa ya Bujumbura. Kitenge kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Atletico inayoshiriki ligi kuu Burundi, na mchezo wake wa kwanza alifunga bao dhidi ya Vital O na kundi kuipa pointi 3 timu hiyo kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Umoja. Akizungumza na Talent Online TV, Kitenge amesema natamani kurudi Tanzania kucheza tena soka na timu ambayo naitazama ni Yanga. Nimejaribu kuwasiliana na kocha wao Kaze lakini bado sijapata mrejesho mzuri. Mimi naomba anipe japo nafasi ya kufanya majaribio ili nimuonyeshe uwezo wangu wa kufunga mabao. Alipofuatwa Kaze juu ya suala hilo, simu yake iliita bila kupokelewa na hata tulipoweza kumtumia message hakukuwa na majibu yoyote. Kitenge aliwahi kupata jina akiwa Stand United baada ya kuwafunga Yanga hat-trick kwenye mchezo uliochezwa Septemba 16 mnamo mwaka 2018 kwenye uwanja wa Mkapa zamani Taifa, na mechi ikienda dakika 90 kwa Yanga kushinda bao 4-3 ikiwa chini ya kocha Mkongo Mwinyi Zahera. Nadhani wengi mnakumbuka hilo eh? Ndio. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Kama bado basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani zile za kitaifa halikadhalika za kimataifa. Basi tunakusogezea kule, lengo tu ni kutopitwa na habari zetu. Sina la ziada, naomba ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vya hapa Talent Online TV na niseme pia kwa heri. Kim Poulsen ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars amesema kuwa atakosa huduma za wachezaji 10 wa Simba kwenye mechi za kirafiki dhidi ya Kenya kutokana na wachezaji hao kuwa na kazi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia nakutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, nakuomba fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, basi tunaambiwa mastaa 10 wa Simba kuikosa Kenya, na ni kwamba Kim Poulsen ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars amesema kuwa atakosa huduma za wachezaji 10 wa Simba kwenye mechi za kirafiki dhidi ya Kenya kutokana na wachezaji hao kuwa na kazi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mechi 8 Stars itaingia Machi 8 Stars itaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kuwania kufuzu AFCON, ambapo kabla ya kuvana na Equatorial Guinea Machi 25 na ule dhidi ya Libya Machi 28, kikosi kinatarajiwa kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Kenya. Kwa hapo kunakuwa na mechi ya Machi 8 dhidi ya Equatorial Guinea, lakini pia na tarehe 28 watacheza na Libya. So kwenye hizo mechi mbili ambazo zinatarajiwa kuchezwa Machi 15, 18, Poulsen atakosa huduma za nyota wa Simba ambao wamehusika kwenye mabao 25 kati ya 42 yaliyofungwa na timu hiyo ndani ya ligi. Nyota hao ni Shomari Kapombe, yeye ni beki wa pembeni na ana pasi moja ya bao. Erasto Nyoni, Kennedy Juma, Mohamed Hussein Shabalala, Jonas Mkude, Hassan Dilunga kiungo mshambuliaji na ana asisti 3, ametupia mabao mawili. Mzamiru Yasini kiungo mkabaji ametupia mabao mawili na pasi moja ya bao, lakini Saidi Ndemla kiungo mkabaji ametupia mabao mawili na ana pasi mbili za mabao. John Bocco yeye ametupia mabao 8 na ana pasi mbili za mabao, na kipa namba 1 Aishi Manula. Lakini kocha Poulsen amesema kuwa wachezaji hao wanatarajia kuibuka nchini Kenya mara baada ya kumalizika mchezo wao dhidi ya Al Merrikh unaotarajiwa kuchezwa Machi 16 uwanja wa Mkapa, sio ugenini kule. Haya bwana, ndo hivyo kutoka kwa Kim Poulsen ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anakuambia atakosa huduma za wachezaji 10 wa Simba ambao wanaenda kukiwasha kule dhidi ya Al Merrikh. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, ikiwa ni masaa 24 siku 7 za wiki. Tufollow kule kupata updates zetu kule, zikiwa ni zile za masaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali, basi tunakuwekea kule mubashara kabisa. Niseme kufikia hapo sina la ziada. Endelea kutufuatilia Talent Online TV. Baada ya mchezo kuisha, daktari ameniambia kuwa kila kitu kipo sawa, amepelekwa hospitalini kufanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Haya ni maneno ya kocha Gomez baada ya goalkeeper wa Simba Aishi Manula kuumia katikati ya mchezo wakati ukiendelea dhidi ya JKT Tanzania na kukimbizwa hospitalini. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification, ila kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, leo kulikuwa kuna mchezo unaendelea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokutanisha mabingwa watetezi Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania, ambapo mchezo ulikamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa haraka haraka tu, mchezo ulianza majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na majina ile lineup ya Simba ambayo ilianza siku ya leo, ama kikosi cha Simba ambacho kilikuwepo pale kwa Mkapa dhidi ya JKT Tanzania. Kama kawaida alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Shabalala akisimama kama captain, Erasto Nyoni, Sergio Pascal Wawa, Kennedy Juma, Clatous Chama, Lwanga, alikuwepo pia Chris Mugalu, Mzamiru Yassin, Luizi Jose Miquissone akimaliza namba 11. Lakini pia kwa upande wa Saad Sushen alikuwepo Beno Kakolanya, Kameta David, Ajibu Ibrahim, lakini pia Mary Kagere, Chikwende Perfect, Bwalya Rally na John Raphael Bocco. Hicho ndio kikosi ambacho kilikuwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kumenyana na JKT Tanzania. Mchezo ulikuwa wa vuta ni kuvute, na kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali, mchezo ulianza majira ya saa 1 kamili usiku. JKT Tanzania wakiwa wameingia uwanjani wakiwa na jezi zao full blue, ikiwa ni jezi za blue juu pale, lakini pia kaptura zao ama bukta zao pile zikiwa ni za blue, lakini socks zao zenye rangi ya blue, michirizi meupe. Simba kama kawaida alikuwa na jezi yake ile nyekundu, ni kama kawaida full hivyo kila mchezaji akiwa na kiatu cha rangi yake. Sawa, mchezo wakati unaenda half time, Simba ilikuwa ikiongoza mabao 2-0, lakini mchezo hadi unakamilika sasa goli la tatu likaingia na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Goli la kwanza lilifungwa kupitia kwa Chris Mugalu Naam akifunga mnamo dakika ya 8, lakini Miquissone dakika 37, Bocco dakika ya 90, ikiwa zimeongezwa dakika 3 tu na mwamuzi wakati mchezo kumalizika pale, basi John Raphael Bocco akaweza kufunga bao la tatu. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika, Simba wakaweza kuibuka na ushindi huu wa mabao 3-0. Lakini moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo huu wakati unaendelea ni kwa golikipa wa Simba Aishi Manula ambaye aliumia katikati ya mchezo na kutoka nje ama kutolewa nje na madaktari kupelekwa hospitalini moja kwa moja. Sasa mchezo ukiwa umeshakamilika, taarifa ambazo kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa aliweza kuzitoa ni kuhusiana na afya mahali ya Manula inaendeleaje na kuwapa taarifa tu wana Simba kwamba waondoe wasiwasi, na maneno ambayo aliweza kuyazungumza kutoka pia tukinukuu kutoka kwa daktari wake, anasema baada ya mchezo kukamilika ama kuisha, daktari ameniambia kuwa kila kitu kipo sawa, amepelekwa hospitalini kufanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Manula ni mchezaji muhimu sana na nina uhakika ataweza kucheza Sudan. Kocha Didier Gomes akitoa taarifa kuhusu goalkeeper Aishi Manula ambaye alitolewa nje na kukimbizwa hospitalini baada ya kuumia wakati mchezo unaendelea. Picha hapo, lakini pia habari hii imetupiwa pale kwenye ukurasa wa Simba Sport Club Tanzania Instagram kule, unaweza ukapitia pia ukaona. Sasa wasiwasi wa mashabiki wa Simba wanawaza kwamba itakuwaje, ambapo Manula ni moja kati ya makipa ambao wanategemewa sana kwenye klabu bingwa Afrika. Tunafahamu kwamba mchezo unaofuata wa Simba watamenyana dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Sasa Gomez mwenyewe anakuambia ondoeni wasiwasi, Sudani ataweza kucheza. Hizo ndo kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya leo, ikiwa ni Ni siku ya Jumatatu mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara uliokutanisha Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania, kitu kama hicho ndio, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Nikukumbushe pia Simba itaweza kuondoka wiki hii kuelekea kule Sudani kwenda kucheza mchezo wao wa tatu wa kundi A dhidi ya Al Merreikh. Kumbuka Simba ndo anaongoza kundi lile akiwa na pointi zake 6, magoli yake 2. Mambo kama hayo. Lakini Al Merreikh bado hajaweza kupata pointi yote, anashikilia nafasi ya mwisho kule kabisa. Inawezekana ndio. Bwana, hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeamua kututenga ama kutenga muda wako kutufuatilia. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani tufuatilie kule masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari zetu zote. Sina la ziada, naomba nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification language ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Niseme sina la ziada.